Na serikali imetakiwa kuharakisha mpango wa kuwatambua na kuwawezesha wabunifu humu nchini, hususan wakati ambapo janga la Corona, ili wachangie katika kupambana na jinamizi hilo. Kulingana na baadhi ya wafanyabiashara wa sekta ya juakali Kilifi, serikali inapaswa kutambua zaidi sekta hiyo na kuimarisha bidhaa zinazobuniwa. Nzomo Wanje na taarifa hiyo.
Ni takriban miezi miwili sasa tangu janga la Corona kujiri hapa nchini na kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya na kutatiza hali ya usalama katika nchi hii.
Tuko na vifaa kama hivi ambavyo wewe unatumia mguu wako bila ya kugusa mfereji. Unatumia mguu wako unapata sabuni, unatumia mguu wako unapata maji bila ya kugusa. Na hii ni njia mwafaka ambayo inafaa serikali izingatie zaidi, kwa sababu wale wabunifu katika nchi ni kama kwamba wamesahauliwa, hawakumbukwi. Na wako wabunifu wengi sana, tukiwa sisi hapa na wengine wenzetu ambao wanabuni vitu tofauti.
Kutokana na hali hiyo basi, ambapo wafanyi biashara wa sekta ubunifu hapa Malindi wameweza kubuni vifaa mbalimbali vya kukabiliana na janga hili, hivyo basi kuitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinatumika katika vita dhidi ya janga hili la Corona.
Karakana hii nilifungua mwaka 1982 na mpaka leo bado tukali tuendelea na karakana kama hii, na tuko na mabunifu mengi sana ambayo tumebuni katika karakana kama hii, ambapo moja ni mnaiona ni kama hivi vifaa ambavyo mnaona viko hapa, ambapo tumevibuni kwa ajili ya ugonjwa uliozuka wa Corona. Badala ile namba kupungua ya wale walioathirika inaongezeka. Kwa hivyo ni wajibu wa serikali kuwaangalia wabunifu, kuwapa moshita zaidi na morali zaidi, ili waweze kubuni vifaa ambazo zinaweza kusaidia wananchi wa Kenya, hasa wakati huu wa ugonjwa wa Corona ambao umekithiri sana katika nchi.
Toka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.